Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Emmanuel Joseph Mapunda, natokea Mbeya. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na macho na ugonjwa wa kifafa. Na huu ugonjwa ndio umenisababisha mimi mpaka sasa hivi sisomi. Ila nilipofika hapa, mtumishi alipoanza kuomba, nimesikia macho yakiwa yananiwasha kama ameweka pilipili. Lakini tangia alipomaliza macho siyasikii tena. Ila nilikuwa naomba mtumishi aweze kuniombea niweze kurudi shuleni, maana ninapenda shule sana.
Ulikuwa uone?
Nilikuwa sioni vizuri, yani nikishaingia tu shuleni, mwalimu pale anachokiandika mimi naona ubao mweupe.
Ulikuwa umerogwa. Wewe bwana umerogwa. Watu wanaandika, yeye anaona ubao mweupe.
Na nilikuwa na tatizo la kifafa.
Umerogwa.
Kwa hiyo nilikuwa na matatizo mawili. Kwa hiyo mtumishi,
Uko form ngapi?
mimi bado sana nimemaliza tu mwaka jana hapa. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa niende form 1 sana.
Unapenda shule sana. Jamaa wakakushughulikia. Wakakutupia mizigo. Uende tena shule, uone ubaoni, mzigo mwingine wakakutwisha kifafa, mambo yakawa shagara bagara. Unakaa wapi?
Mimi natokea Mbeya huko mkoa wa Songwe kijijini huko.
Oh, kijijini huko. Okay. Na hapo unaishi wapi?
Hapa. Naishi hapa, kuna mtaa sijui anaita mtaa gani.
Mtaa fulani fulani huko chini. Sawa sawa sawa. Yesu akuhurumie, akuponye kabisa. Kifafa, macho kuona, ya vihame. Upofu wame. Kifafa kihame. Yesu akupe kurudi shuleni. Katika utu uzima huu upige one katika jina la Yesu.
Amen.
Tayari wewe sema mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Ninarudi shule.
Narudi shule.
Huko Mbeya mtanitambua.
Huko Mbeya mtanitambua.
Aya, naenda na jina la Yesu. Aha.